Turejee kaunti namba 16 kwake Willy Lusige akitupasha zaidi kuhusu mkutano unaendelea wa wafanyakazi wa umma pamoja na wahadhiri kwenye chuo kikuu cha kiufundi cha Machakos. Lusige.
Na mswadakta, tupo katika chuo kikuu cha kiufundi cha Machakos ambapo miungano miwili ambayo ni muhimu zaidi katika mgomo ambao umekuwa unaendelea ukishuhudiwa katika taasisi zote za vyuo vikuu vya umma. Tukumbuke kwamba mgomo huo wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vya umma umeingia siku yake 21 leo, na kuna mkutano ambao unaendelea hapa katika taasisi hii ama ukipenda chuo kikuu cha kiufundi cha Machakos ambapo miungano hiyo miwili ipo kwenye mkutano wa faragha baina yake na tume ya kudhibiti mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC, kando na hayo na Wizara ya Elimu, ili kuweza kupata suluhisho dhidi ya changamoto ambayo imetokana na mgomo huu ambao sasa umeingia juma lake la tatu. Kumbuka wahadhiri wameendelea kusisitiza kwamba wanataka wapewe nyongezo ya fedha ambayo waliweza kutia saini makubaliano baina ya mwaka 2017 na mwaka 2021 ambapo serikali ilifaa kuwaongeza nyongezo ya mshahara ya bilioni 7.9 ambayo imeibua hisia kali baada ya Wizara ya Elimu kuweza kupinga kauli hiyo na kusema kwamba kile ambacho inafahamu inafaa tu kuwalipa milioni 643 ambayo ni sababu kuu ya mgomo huu kuweza kuendelea. Manake wahadhiri wanasema hawatokubali kurejea katika shughuli zao za kila siku hadi wapokee bilioni 7, ilhali upande ule mwingine SRC na Wizara ya Elimu ikisema kwamba itawapa tu shilingi milioni 600,000. Lakini kile ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa baadhi tu ya wale ambao tumeweza kuzungumza nao, wanasema wahadhiri pamoja na wafanyikazi wa vyuo vikuu, miungano hiyo miwili imesisitiza kwamba haitaki SRC iweze kuhusishwa katika majadiliano haya, manake inasema SRC ndio imeweza kuifeli serikali kwa kuwa imekuwa ikipinga wao kupewa shilingi bilioni 7, ili hali haya ni makubaliano waliotia saini na serikali ikaenda mahakamani, lakini mahakama ikasisitiza mwaka 2021 kwamba walipwe kile kiwango cha shilingi bilioni 7. Kwa hivyo kwa sasa mkutano bado unaendelea licha ya kwamba ni mkutano wa faragha. Tunasubiri kuona watakapokamilisha mkutano huu, je, wataweza kukubaliana na wahadhiri watakuwa na rejea kufunza, ama kama sio hivyo, je, ni hatua gani ambayo itakuwa inachukuliwa na wahadhiri na upande ule mwingine ikiwa ni serikali? Manake wahadhiri hapo jana walipokuwa wanahutubiwa wanahabari walisisitiza kwamba hawatokubali chochote kama hawataweza kupewa shilingi bilioni 7 ambazo waliweza kukubaliana baina ya mwaka huo wa 2017 na mwaka 2021. Lakini kama hali nilivyoweza kuiona, huenda wakaweza kukubaliana, manake wamekuwa wanatia saini baadhi ya karatasi ambazo hatujaweza kufahamu ni za nini, lakini zinaonyesha labda mwisho wa siku wataweza kukubaliana na vyuo vikuu vyote 43 vya umma ambavyo sasa hakuna masomo yanaendelea, labda huenda vikaweza kupata afueni ikiwa mgomo huu utaweza kukamilika. Kumbuka mkutano huu unajiri huku wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali vya umma wakitishia kwamba maji yamezidi unga na hataendelea kusalia katika vyuo hivyo bila elimu. Kwa hivyo pia wao walikuwa wametishia kuanzia leo na hapo kesho wataweza kuungana na wahadhiri katika mgomo huo. Kwa hivyo tutaendelea tu kujenga kibanda hapa katika chuo kikuu cha Machakos, alafu mkutano huu utakapokamilika tutaweza kuwafahamisha watazamaji wetu, je, ikiwa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vya umma watakubali kurejelea majukumu yao, na ikiwa watakataa ni nini itakuwa sababu kubwa, na kiwa pia upande wa serikali utakubali kuwapa mshahara wao ambao ni takriban shilingi bilioni 7.9 kama nyongezo ya mshahara baina ya mwaka 2017 na mwaka 2021.
Willy Lusige kutoka Machakos. Tukielekea kaunti namba 20.